Kafara ni dhabihu au sadaka inayotolewa kwa Mungu au miungu ili kupata jambo fulani kutoka kwa Mungu au miungu. Unaweza kupata baraka, kuondoa balaa, mikosi, laana, umasikini, shida, magonjwa na kadhalika. Ndiyo maana watu katika historia hawakuacha kutoa sadaka hii ya kafara, kwa sababu ilikuwa ikiwasaidia watu mbalimbali katika matatizo yao. Iliwasaidia kuepukana na magonjwa, iliwasaidia kwenye majanga mbalimbali. Mvua hainyeshi, watu walichinja. Unamaliza tu kuchinja, jioni mvua inanyesha. Watu walikuwa na kiu, walipochinja maji yalipatikana. Watu walikuwa wana watoto, walipochinja watoto walipatikana. Kwa hiyo watu wa zamani hawakuweza kuacha hii tamaduni, na hata babu zetu Mwenyezi Mungu aliwaongoza pia, walikuwa wakifanya hii tamaduni ya kuchinja mara kwa mara. Sasa kafara ni ile sadaka inayouma kwa sababu inabeba moyo wako. Kwa nini moyo? Kwa sababu moyo ndio zinapotoka chemchem za uzima. Kwa maana nyingine, unapokuwa unatoa sadaka hii, maana nyingine unatoa maisha yako. Kama Mwenyezi Mungu alivyomwambia Ibrahimu, namuomba mtoto huyu. Maanake Ibrahimu hakuwa na mtoto mwingine. Hakuwa na mtoto mwingine. Kwa Mungu alikuwa anagusa moyo wa nani? Wa Ibrahimu. Ndio maana watu wengi wanatoa sadaka katika mambo makubwa, ila wanatoa sadaka ndogo ambazo hazigusi moyo. Sadaka isiyogusa moyo sio kafara. Sadaka huwa inaenda inavuka neno sadaka, inakuwa kafara. Kitendo cha sadaka kuvuka hatua mpaka kuitwa kafara, maana yake tayari hiyo imeshagusa moyo wako.